Una mimba binti yangu.
Ndio.
Mama Waridi,
Amina.
ulionaje hili swala?
Mume wangu, sio wasiwasi wako tu. Mara ya kwanza aliporudi tu nyumbani, nilipomwangalia tu binti yangu nimeona yuko tofauti kabisa.
Mapenzi gani yankurizana?
Inshallah, asante. Nitakwenda kuzungumza na Chagama anipe ufafanuzi juu ya hili, kwa kile ambacho alichokifanya yeye, kwa tafakari yake na maamuzi yake. Kama itakuwa ameamua kunichezea, kunifanya mjinga, yani mimi ni mpumbavu, kwa heshima zangu aniolee binti yangu, amtie mimba na bado ampe talaka, yeye amekuwa rijali sana.
Kwa sababu amethibitisha yeye mwenyewe ni mjamzito na wewe ndio kichwa cha familia na kutegemea wewe. Tunasubiri uamuzi kutoka kwako.
Inshallah, asante.
Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi. Kila siku michepuko kwa simu na mingine kaisevu kipolo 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 kipolo.
Nimekuelewa Chagama, tena nimekuelewa vizuri sana, na nafahamu wewe ni mzee wa visa, ila leo hii sikiliza hiki cha kwangu. Wanawake wanahitaji kuishi nao kwa uvumilivu na wanahitaji moyo wa ujasiri wa kuishi nao. Pasi na hivyo unaweza ukatenda vitu ambavyo hata Mungu havimpendezi, na ndio maana hata Mwenyezi Mungu alisema kuwa hawa wanawake hawa tuishi nao kwa akili. Sijui unanielewa? Mwanamke anaweza akafanya jambo ambalo unaliona ni la kipuuzi na ukamwelekeza, na kesho akalirudia lile lile. Mwanamke anaweza akahifadhi chuki kubwa sana moyoni mwake juu yako, hali ya kuwa wewe ulitenda mema dhidi yake. Hapa ndipo inapokuja kauli ya kuwa ukimchunguza bata umri. Na umeniona mimi nina muda mrefu sijaoa na sika na kwamba sitaki kuoa, ila mimi nafahamu haya ninayokuambia, na ndio maana kama una kumbukumbu vizuri, masiku uliyokuja kwangu na kuhitaji ushauri juu ya wewe kuoa, unakumbuka nilikwambia nini?
Maamuzi ni yako.
Nilimaanisha, na nilichomaanisha ndo hichi. Ningekwambia usioe, ungeona kaka hataki mimi nioe, huenda ukanifikiria labda nimekudharau umri wako bado, lakini vile vile ningeshadadia uoe, yani maanake ningesema mimi nijitoe kipaumbele kukusifu kwa hayo yote bila kukuacha ujifikirie zaidi. Leo hii ungesema nimekuingiza kwenye janga la mtu, kwa maana lolote lingetokea, lakini uzuri umejionea mwenyewe. Mimi nisikuvunje nguvu. Kama unahisi upweke, tafuta mke uoe.
Vipi mdogo wetu, mbona hivyo unakunya kunya? Vipi?
Kicha wangu kumwona mbwa anatoa ulimi uje.
Chizi, unaona kama mara chizi. Chukulia poa nini? Sema sio poa, ujue askari wangu.
Si mchezo.
Sio mchezo. Vipi kwanza? Ngoja watu watafute posi kwanza.
Mwanangu, jamani. Maana lile cheche kweli kwa linanichanganya.
Chizi wa pepe mdogo wetu.
Ah, wewe acha.
Sente ente, sipate muziki. Nasikia sasa mwanangu, ngoja tu kusuke basi. Dogo Janja mimi mwanangu simuamini hata kidogo, mwana alivyotoka toka bana. Sijamuelewa mwanangu shamba. Ichalali na kupangilia huyo. Afu muziki. Kwanza mtoto mwenyewe mwanangu sikufichi mwanangu shamba. Bibi mkubwa wake kashantilia ndala kinoma noma kwangu ujue kwa bibi mkubwa ujue kaleta muziki ujue. Usiwe ule mtoto ujue nashangaa alifatafata ujue. Afu sasa yule bibi mkubwa wake mambo yao ya kwenye vyama vyama, yule bibi mkubwa anasikia naye nyungu. Sishanaelewa mwanangu Shabe, yule bibi mkubwa nyungu.
Hapo mimi hapa natakiwa kuongea au vipi?
Askari wangu sikufichwa la nini, bibi mkubwa mnyongo.
Kwa mwanangu unakuona ushazunguka zunguka kama upo kwenye duara la taarabu. Alafu unapoishia hata sipaelewi. Sikia nikuelekeze kitu kimoja. Wewe na yule dogo na wewe mama yake, nyewe wote manyungu. Tunaelewa? Kwa sababu wewe ulipopiga mazingira yako, dogo alikuwepo. Mpaka unaongea na mimi kwenye simu na kuelekeza mwanangu ingia mtaani, unakuja na mali yako mtaani kwangu. Nikuulize tu labda swali fupi. Yule alijuaje kama umepiga mali? Pale mtaani kwangu mimi hajawahi kupajua muuni wa aina yoyote zaidi ya wewe kichaa wangu. Dakika za mwisho unakuja na mali, sijakaa sawa, Aisha Masauzi kwa dirishani. Unapiga kinanda unaimba taarabu. Oh, dogo nyungu, sio dogo kafanyaje? Mama yake sio kitu gani? Mimi sitaki profeta hizo.
Wewe mwanangu mwenyewe nashangaa tu yule mtoto mwanangu, najishtukia ni mazingira mtoto yule pale popa. Hapo sielewi wala nini mwanangu yule mtoto mwanangu.
Sema lolote sio swala. Kilichotuleta hapa mpaka tumepumzika, ina maana kwa ajili ya kujadili haya maswala tuliyofanya. Moja ilikuwepo na swala la kutoa nyumbani kwangu. Dogo kakimbia na nguo zangu, kasepa zake. Huko alipokwenda sijajua ataenda kuongea nini, lakini nahisi moja kwa moja ataenda kuchoma kila kitu.
Poa, vipi familia?
Poa kama kaa?
Sawa, au sio?
Good.
Mwanangu mimi ni changamoto kidogo hapa. Mimi namtafuta bi mkubwa wangu, lakini bi mkubwa mwenyewe ni mlemavu wa macho. Mfupi mfupi hivi mweupe. Sasa mimi nilitoka kidogo kwenda kuchekia mazingira ya msosi, kuja kurudi nyumbani tena simkuti. Sasa nimetokea huku nimemtafuta lakini sijamuona. Nikasema kwa niingie hivi. Sasa sijajua kama ulipotoka kama unamuona mama design hiyo ama.
Bwana mimi mpaka dakika kama hii nimetembea mpaka kai nusu saa lakini sijamuona mpaka huyo mmoja. Yaani mpaka dakika kama nimeona na bodaboda mbili. Yaani hapa najiuliza nikipotea ninapoenda ninauliza vipi? Nilipata hapo. Kwa mimi sijamuona mtu yoyote.
Ah, shakuwa changamoto hii. Wewe umetokea hivi au umetokea hivi?
Ah, mwanangu nachokitafuta sasa hivi nataka ukipate. Nimetokea huku, nimetokea huku. Unataka uniulize maswali gani au ulikuwa unauliza swali la mkubwa wako?
Sikia mjomba, mimi siulizi kwa ubaya sawa. Mimi naulizia kama umetokea hivi basi mimi nijue nipite hivi. Kwa sababu kama umepita hivi hujaona mtu umeniambia umeona bodaboda mbili, mimi najua kabisa nikitoka hapa napita hivi. Kama umepita hivi basi mimi nirudi hivi. Sasa unaponikimbia kama hivyo na kusoma maisha ucha wangu na kwa vipi hivyo?
Yaani nimetokea hivi. Wewe mwanangu bi mkubwa wako ana mashosti, ana vikoba, au sio bana, ana simu. Hivyo vipengele vyote inabidi vipite ndo aanze kutafuta tafuta kama mtoto mdogo. Wewe unamtafuta mtu rafiki yangu kama nyanya. Wewe vipi bali?
Jikatae. Ah, masela mengine bwana, kama sela kumbe msela chula rafiki yangu.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa, lakini pia ushauri wako nimeuelewa, ila acha nitafute mwanamke mwingine ambaye tutakuwa tunaendana kitabia na kimazingira, hata kinyendo pia, ili ndoa zangu ziweze kudumu na kuchukua muda mrefu zaidi.
Sawa, lakini usifanye haraka sana, unatakiwa uvute muda kidogo, kwa sababu tumetoka juzi juzi tu hapa kukuchangia mpaka umepata mke. Sasa hebu lipe nafasi kidogo, ili mradi hata watu waliochanga hapo mwanzo waweze kukuchangia tena.
Sasa tuachane na hayo. Pia nina taarifa kutoka kwa shangazi, anadai kwamba mjomba amepotea katika mazingira ya kutatanisha.
Mjomba amepotea? Kwenye mazingira ya kutatanisha.
Mama Lailati, nimekusikia vizuri na nimekuelewa vizuri kabisa. Majibu yangu kama ifuatavyo. Toka jana mpaka sasa ninavyokuambia, hakuna mtu yoyote aliyokuja hapa wala kule ofisini kwangu kuleta mashtaka yoyote wala kesi yoyote. Sasa mimi nakushangaa. Na kingine, hapa hajaja huyo mmeo Wala huyo mwanajeshi unamzungumzia wewe. Kama mashtaka wewe ndio wa kwanza kuleta hapa.
Sasa mwenyekiti, hawa watu wameniaga toka jana, huyo mwanajeshi na mume wangu, alafu unasema hujapokea taarifa yoyote au ugeni wowote. Huyu mwanajeshi ina maana atakuwa ameondoka na mume wangu. Maana yake toka jana mimi naishi maisha magumu. Mimi ni mtu mzima, naweza nikavumilia. Je, mwanangu kweli anaweza kuvumilia njaa? Utaishi vipi mwenyekiti?
Nakuelewa vizuri vizuri, nafahamu ni wakati gani unapitia, lakini kuhusu swala la wewe kuishi vizuri, hilo mimi baadaye nitakuja, nitatafuta tafuta kidogo kitu nitakuletea, hamna shida. Kipindi hicho mimi naendelea na swala la kumfuatilia huyo mmeo, sawa? Ino kumfuatilia huyo mmeo.
Haya, sawa mwenyekiti, nitashukuru. Asante sana.
Haya, haya, haya mama Tati.
Haya.
Haya.
Sipagawe mwanangu, ngoja kwanza. Shasikia.
Sio nsipagawe. Mimi mzee wangu anatoka Kibiti kashaenda kuvuna mavuno yake. Mtaani kwangu ndo waga naye kasana mali zake. Leo akikuja anakuja pana kutamia nikuti, anasikia misala kibao mtaani, cheche kibao, yote kwa sababu yako wewe mwanangu.
Sikia ndugu yangu. Sikilize mimi. Afu usipagawe, usiwe na mapepe. Sende mwanangu Shadow bwana mimi. Si unajua bwana. Kuna sehemu kuna bichi baridi poa, tunaingia, unasemaje?
Huku tunapokwenda tushakimbia kutoka tena mbali. Tumetoka Kisemvule mpaka tunafika hapa. Sio mchezo. Tunaenda kufanya issue gani za kuingiza sisi kipato cha pesa?
Ile bichi poa, yani baridi kwa wanangu tunaingia. Wewe nifuate mimi. Askari wangu siende. Kwa mwanangu juu hapo. Ndugu wetu mapesa. Wewe baridi yani poa, apiga pindishi. Afu bichi na baridi tu mwanangu Shadow.
Kabisa.
Unapagawa nini sasa askari wangu?
Awe. Yaani unatoa hadi misuli unatutumuka sandanda. Anananga.
Bwana maguzi kweli mtoto kishawishi tozi nini mwanetu? Sio mtoto kiuni nini?
Yaani wewe mashule kutoka yenyewe peke yake tayari ashakuwa mabovu, unaenda tena kwa wanao. Hao wanao kawatemege wewe, wewe kwa mtoto wao kuzaa. Au wewe mama au mzazi kama unavyosema wale wanao. Ushanisoma? Uko unapokwenda mimi bwana, dakika za mwisho siwezi kwenda kwa sababu siwezi kujua naenda kuishi maisha gani. Huko uliotoka tu ndo maisha kama unataka kunipeleka wewe. Acha mambo yako ya kipuuzi puuzi.
Bwana, dadeki.
Ndiyo, lakini naomba swala hili mama asilijue kabisa, na hata shangazi nilimwambia hilo, kwa sababu kama tutamwambia mama basi tutaenda kumsababishia maradhi yasiyokuwa na sababu. Chanzo cha yote anadai kwamba kuna begi limepotea la mwanajeshi.
Haiwezekani Chagama, haiwezekani hata kidogo. Jambo hili mama lazima afahamu. Hebu nisikilize kidogo. Mbona Chagama, mimi naamini una akili kubwa, umekuwa mwingi mwenye visa vingine unaviongea havitokei, lakini baadaye hutokea, au vingine vilishatokea. Watu wanajifunza kupitia wewe. Kwa nini umeshindwa kung'amua hili fumbo dogo tu hapa? Hivi kwa mfano, leo hii mimi ndugu yako nimepatwa na matatizo, na miongoni mwa marafiki zako unaoishi nao kwa karibu wanajua kuwa mimi nina matatizo, lakini wakakuficha kwa kuogopa hali yako ya presha kuwa utapata madhara. Wakati huo huenda ungewasaidia hata mawazo ya kuja kunisaidia mimi, wanakuja kukuletea taarifa ya kuwa mimi tayari nishapoteza maisha. Hivi utajisikiaje? Hivyo utakavyojisikia wewe ndivyo mama atakavyojisikia pindi atakapopata taarifa kuwa amempoteza kaka yake. Unavyotoka hapa na kusii, usimfiche mama, nenda na ukamueleze hali halisi iliyotokea, yeye atajua tuanzie wapi.
Hiyo ina kitu kwa mbili mbili kwa mbili mbili, tunaenda na moja kichwani, kuna cha kujifunza. Basi sawa, nitaelekea huko.
Sawa, lakini vile vile usiwe mzito, huo Unakuja kuja, kwa sababu hata haya yametokea mpaka unaachana na mkeo, mimi sifahamu chochote. Hii yote umekuwa mvivu wa kutembea siku hizi. Kwa hiyo tuwe tunawasiliana na kutembeleana. Tafuta simu bwana.
Si unajua, lakini nipo na mdogo wetu.
Aha, sawa sawa.
Subira.
Basi uwe unapita pita, jitahidi walau hata kidogo.
Basi acha niwahi ndugu yangu.
Aya, sawa, mimi sikusindikizi, lakini pia usiache kumsalimia mama.
Ah, haina shida ndugu yangu.
Ehe, bwana Big Popa. Hebu nipe kwanza mfumo jinsi ilivyokuwa kuwa, manake hata pale jana pale aliponipigia jamaa yule hakunipa location yoyote. Je, vipi ulifanikiwa kumuona labda ameumia, amevunjika mguu au yaani sijaelewa elewa.
Tulia nguzo, acha mapepe. Hajaumia sana.
Kwa hiyo imekuwaje kwaje? Hebu nifafanulie hapo kidogo.
Alikuwa anavuka barabara kule maeneo ya Kitunda, gari ndo likampitia.
Gari imempitia.
Ila ameumia tu mguu kidogo.
Kwa hiyo baada ya hapo wakawa wamempeleka hospitali ya wapi?
Walimpeleka kwenye hospitali ya wilaya.
Hospitali ya wilaya. Sasa tunaweza tukaenda kumuona?
Tunaweza tukaenda, ila tutatumia usafiri wako, maana usafiri wangu hauna mafuta.
Hilo halina tatizo. Kuhusiana na mafuta hilo usiwaze, wewe tuondoke.
Sasa haina shida.
Baba, asalamu alaykum.
Chagama, neno ulilisema ni kubwa sana Chagama, tena lina uzito kuliko unavyofikiria wewe. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Umenitakia rehema mbele ya Mungu, umenitakia baraka, umenitakia amani. Amani gani unanitakia mimi Chagama? Ikiwa nimekuozesha binti yangu Chagama, kibaya zaidi unamrudisha nyumbani na talaka tatu akiwa mjamzito. Amani gani unanitakia mimi Chagama? Amani ipi unanitakia mimi? Hata hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuliambiwa tahadu watasfahu wa yangha ghilla ankum, tusalimiane ikiwezekana kwa kupeana mikono ili viondoke vinyongo ndani ya nafsi yetu. Hakiwezi kuniondoka kinyongo juu yako. Umenikosea Chagama, tena umenikosea mno. Uje nyumbani na umchukue yule mkeo wa halali na atabakia kuwa mkeo. Nadhani umenielewa Chagama. Siko radhi na taraka zako, wala hasiko radhi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mzee wangu, mimi siwezi kuja kumchukua tena binti yako kwa sababu maelezo mengi nilikupa wakati umekuja nyumbani kwangu kwa mara ya kwanza. Hivyo basi, nenda kakae chini tena na binti yako uweze kumuuliza hiyo mimba aliyokuwa nayo ni ya nani, lakini si ya kwangu.
Oh, niende nikazungumza na binti yangu aniambie hiyo mimba ya nani. Wewe Chagama uhusiki, usinifanye mpumbavu, usinifanye mjinga mimi Chagama. Swala la kusema nimuulize mara kumi kumi ina maana ile mimba. Chagama, usinivuruge, usinipande kichwani Chagama, usinipeleke motoni Chagama. Nisikilize, nilikuozesha kisheria Chagama kwa kufuata hutuba ya ndoa. Mawalii walikuwepo, shehe walikuwepo, aliyeozesha ile ndoa. Nahitaji uje umchukue mkeo, yule ni mkeo, nilikuozesha kisheria. Usinivue heshima yangu.
Mzee wangu, wakati unaendelea kusoma vipengele vya sheria, usisahau kile kipengele cha la dhalala wala dhilala. Usimzuru mtu wala usikubali kudhuriwa. Sitamani kuona tunafikia huko ama tunavunja sheria hii ambayo imewekwa. Naomba tusifikie huko mzee wangu.
Ikumbuke.
Chagama, kama ulijua hilo haikupaswa kufanya unavyotaka wewe. Au wewe ni miongoni mwa vijana wanaooa mabinti ya watu, kuwatia mimba na kuwatelekeza. Sina mna ulifahamu. Nahitaji uje nyumbani kumchukua Waridi, ni mkeo na tabaki kuwa mkeo.
Kumaliza maneno mbele za watu ni vibaya, hayo mengine kwa kipolo. Moneni yule kumtoa mwanaye msukule.
Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, tunaenda moja kichwani. Kuna cha kujifunza.
Kipolo, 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 kimenichachia. Kipolo, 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 kimenichachia. Kipolo, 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 kimenichachia. Kipolo, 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 kimenichachia.
Vipi?
Baba wetu,
Maka. Kwa Zaituni nimemkuta.
Wewe nani yake?
Kwa nani yake maswali gani nijibu kama Zaituni yupo au vipi?
Wewe unakuja tu unasema Zaituni nimemkuta, wewe nani?
Acha kuniuliza uliza maswali, nimekuuliza Zaituni nimemkuta ndo nijibu.
Hujanijibu swali langu, nimekuuliza nani yake?
Wewe bwana, nikujibu swali gani? Wewe ingia ndani kama Zaituni yupo mwambie macho amekuja anakuita. Tunakaa unaosha vyombo hapa alafu dakika za mwisho nakuuliza Zaituni yupo na nijibu wao ni nani? Kwa nani wewe nani unaelewa? Wewe vipi bwana?
Kwa sikiliza bro, Zaituni anasema hajisikii kuongea na mtu yoyote bwana.
Nini? Jisikii kuongea na mtu yoyote?
Sasa sisha kujibu. Sikiliza bro. Sikiliza, sikiliza. Wewe nani afu anataka kuingia ndani?
Bwana ngoja babu.
Kwanza.
Hey, Haji! Haji mwanangu, Haji, Haji, hebu nisikilize mimi mama yako. Haji kitu gani Haji? Haji mwanangu, Haji. Haji kitu gani mwanangu Haji? Nisikize. Mwanangu Haji, nisikize mimi mama yako Haji, nakuaje eh? Mambo gani unayofanya?
Kipolo, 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 kimenichachia. Kipolo, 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 kimenichachia.
Mungu wangu, tafika kweli nyumbani kwangu mimi. Haya yote pecha haya mwanangu, nishamwambia mwanangu muoe fulani, sasa singekuwa napata tabu kama hizi.
Mama,
Baba.
Vipi bi mkubwa? Mbona kama unasikitika sikitika hivi unanung'unika, shida nini?
Mwanangu, kutokana na fulani nilokuwa nayo nikaamua nitoke nyumbani ili ninyoshe miguu tu. Sasa ghafla najikuta nimepotea.
Oh. Sasa huko ulikopo unaelekea wapi?
Ndugu yangu we baba, unajua furaha ukisikia kijana wako anataka kuoa. Basi ile furaha nikaamua nitembee tembee, ghafla tu nimepotea na hata nashangaa mpaka dakika hii sijapata hata msaada. Na hivyo mwanangu, naomba unisaidie tu nirudishe nyumbani.
Okay, poa, hamna shida, nitakusaidia mama. Ila shida sasa mimi ni mgeni huku, nitapajuaje?
Kumbe wewe mgeni.
Yeah.
Yaani usiwe na shaka. Ukifika tu ukiuliza mtaani namtaka mama Pecha, basi watu wote wananijua.
Ah, basi poa, hamna shida.
Mapenzi gani ya kurizana, Mana roho yangu inaniuma. Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi. Kila siku michepuko kwa simu na mingine kaisevu kipolo.
Naam, salamu alaykum. Habari za hapa?
Salama, sijui uko kutoka.
Mimi nitoka hapo ni kubaya. Tena kubaya, kubaya, kubaya zaidi ya kubaya. Waridi, naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani?
Baba Walidi. Swali gani la kumuuliza hivyo mtoto? Juzi juzi tu katoka kwa mume wake. Hiyo mimba ni ya Chagama, maswali gani namuuliza mtoto? Ya Chagama.
Sikilize mama Waridi. Usinifanye mpumbavu, mjinga kama unavyonichukulia wewe. Huko nilikotoka mpaka namuuliza Waridi. Ni kizungumkuti, nachanganywa na vurugwa mpaka sasa hivi sielewi. Waridi, kama itakuwa anashindwa kuniambia hii mimba ni ya nani, mama utakuwa unajua. Waridi, naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani binti yangu? Naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani Waridi? Shika hii mama Waridi. Mimba ni ya nani? Naomba uniambie hii mimba ni ya nani binti yangu? Unajua jinsi ninavyokupenda. Unajua jinsi ninavyokuthamini binti yangu, mtoto wangu wa pekee Waridi. Nataka kufahamu hiyo mimba ni ya nani? Mama Waridi, nisitumie muda mwingi, nguvu na akili nyingi juu ya upumbavu wa binti yako. Kabla sijabadilika roho binti yangu, naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani? Changamka, changamka, changamka.
Mapenzi gani ya kurizana, mana roho yangu inaniuma. Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi.
Sitaki tusumbuane, sitaki tuumizane kichwa. Naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani binti yangu?
Baba, kweli mimba sio ya Chagama, sio mimba yake.
Nadhani umenielewa mama Waridi. Mimba sio ya Chagama. Mimba sio ya Chagama. Mimba ni ya nani Waridi? Mimba sio ya Chagama. Mimba ni ya nani Waridi?
Mimba ya Kipolo.
Kipolo?
Ila mama yote kayataka mwenyewe. Laiti mimi nilivyokuwa namuelekeza angenielewa, yote asingetokea. Isitoshe, hata marehemu baba angekuwepo asingeruhusu hili lote litokee. Na mimi siwezi kuona heshima ya familia yetu inavunjwa mbele ya macho yangu na mimi nikiwa naangalia.
Sawa mwanangu, ila dunia sasa hivi mwanangu, watu wanatembea na maradhi. Unaweza ukasema unampiga mwanangu, mwingine ana maradhi, mwingine ana matatizo, unaweza ukampiga mtu akafa. Na pia ninachokusii mwanangu, hizo karate zako unazojifunza msikitini usizitumie vibaya. Wewe unaweza ukasema akaanza mwenyewe, lakini kesho kutwa inakuja kutokea, unaweka maisha yako katika hali mbaya mwanangu. Kwa nini hutaki kunielewa mwanangu Haji?
Kumaliza maneno mbele za watu ni vibaya, hayo mengine kwa kipolo.
Mama natajua mwenyewe. Sasa mimi najagana kuna kujifundisha karate. Mimi na kujifunza karate ya kuwafundisha watu wasiokuwa na adabu kama hawa.
Kisa mali na kusita kwa lo, ameamua kumweka kipolo.
Kiporo. Unaona uzembe unaolea mama Waridi? Inaonyesha unajua vingi sana mama Waridi. Inaonyesha unanizunguka hadi mimi baba yake, si ndio?
Hapana mume wangu.
Kiporo. Namuozesha Chagama, mimba amepewa na Kiporo. Kiporo ni nani? Haya ndio malezi yaliyopo ndani mwa Waridi, si ndio? Eh? Nakuuliza mama Waridi. Namuozesha Chagama, mimba ananiambia ya Kiporo. Kiporo ni nani?
Mume wangu mimi sijui chochote.
Nakuuliza wewe ndiye unaekana huyu binti mara zote hapa. Na kwenda kumfuata huko huko anakotapika. Alafu sasa nani kazi na wewe unayo, utakuja kujua.
Mume wangu.
Mama Waridi, natoka nje namtafuta binti yako hayupo. Na sasa hivi tu ndo ametoka nje. Wewe ipo siri unaoificha na unaifahamu Mama Waridi.
Mume wangu mimi sijui chochote.
Nakuuliza nini ambacho unachokifahamu humu ndani?
Mume wangu mimi sijui chochote.
Hujui chochote? Mama Waridi, nyumba itakushinda mke wangu. Huu uzembe unaolea na kuuficha huu, siko na uradhi. Ipo siri unaoificha na unaoifahamu. Sasa navunja shughuli zangu, nitamtafuta mpaka nitakapompata. Nitamtafuta kadri iwezekanavyo, na ole wake nimpate. Nitakaporudi naye hapa nyumbani, ama zake ama zangu ama zako wewe pia.
Maumivu ya moyo nayajua, alopenda kwa mwingine huwezi nena.
Waridi binti yangu, kila siku namuelekeza lakini hataki hata kunielewa. Tayari ishakuwa shida hii.
Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi. Kila siku michepuko kwa simu na mingine kaisevu kipolo. Kipolo, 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 kipolo.
Nguzo, vipi? Usiku na soka damu kuja usiku kama una shida? Niambie.
Ndama, nimekuja hapa kwa mambo haya mawili. Jambo la kwanza, nimekamilisha ile kafara ulioniagiza, na jambo la pili, leo nilipokuwa kwenye mizunguko yangu nimekutana na dada. Kwa maelezo aliyonipa inaonyesha zaidi kwamba anatujua vile wele tunachokifanya. Sasa jambo hili nimehisi litakuja kusababisha hatari katika himaya yetu.
Dada yupi? Maana hapo kuna mtu alikuja anaitwa Chifu na alinipa maelezo kama ya kwako, na nilimtuma mtu wangu aende kumkamata, na sijui ndio huyo au mwingine.
Sawa. Je, vipi naweza kumuona? Maana huenda akawa ni huyo huyo ama ni mwingine.
Sawa, unaweza kumuona.
Marhaba, ndio huyo huyo.
Wewe dada, taja mko wangapi? Kama sivyo nitakuua. Nilimtuma mtu wangu akachukua maji moto.
Nipo tayari kung'atwa na hao maji moto mpaka kufa, na si kusema tupo wangapi. Maana tumekuja kupambana na nyinyi, tumechoka kuona mkiua viumbe visivyokuwa na hatia.
Sasa jamani, nilishasema hizo kesi za viwanja pelekeni kwa mjumbe. Jamani, kila kesi kwa mwenyekiti kweli jamani, sitakonda sasa kwa mfumo huu. Nimesema pelekeni kwa mwenyekiti, mwenyekiti, mjumbe, pelekeni kwa mjumbe. Hey. Sasa nitakupigia.
Bali ya sasa.
Salama.
Hapa ndo kwa mwenyekiti.
Hapa. Hapana. Hapa bwana sio kwa mwenyekiti. Labda uliza uliza tu mbele.
Usio na wasiwasi, ni kwa amani. Kwa hiyo ondoa shaka.
Bwana ndo hapa. Sijua tena. Unajua wakati mwingine hapa mimi bwana nilikuwa nikitembea tembea huku naona salimia salimia sana. Najitolea tolea, wakati mwingine unakuta kabisa sehemu ya kuchimba kaburi, watu watano wanachimba mwenyewe. Sijui kuna masuala ya kuchota maji kwenye misiba naenda mimi. Kwa hiyo hapo akaona sasa huyu ndio mwenyekiti. Kwa hiyo nimekata kata sana hiki cheo sasa. Hakuna namna ndugu yangu tena. Ndio hivyo tena. Karibu sana ndugu yangu.
Asante. Sawa, lakini kwa kujitambulisha zaidi labda nikutolee kitambulisho hapa.
Baba, hakuna hata haja ya kujitambulisha. Yaani wewe tu bila vitambulisho unaonekana kweli mwandishi. Yaani wewe bila vitambulisho unaonekana tu baba. Nilipokuona kule kajua wewe soja. Hakuna, endelea.
Sawa. Sawa, ujio wangu unakuja kwako mwenyekiti. Kuna mwenzetu amefanyiwa ubatilifu na vijana wako hapa mtaani. Namaanisha amefanyiwa usela.
Mume wangu, tunaenda wapi sasa hivi? Na nilikuwa tunatoka kufunga ndoa. Rudi ndani mume wangu, kanipatie haki yangu, maana ndoa bila tendo la ndoa sio ndoa hiyo.
Naelewa na ninajua kama ndoa bila tendo la ndoa bado hakuna ndoa, lakini nafanya hivi na maana yangu. Kama nitaweza kuishi na wewe ndani ya siku 7 na zikapita, basi nitaweza kufanya hivyo na kuidhinisha ndoa yetu kuwa ndoa. Lakini nikukumbushe kitu tu, wengi wenu mmezoea kwamba mara baada ya kufunga ndoa basi mnaingia kwenye tendo la ndoa pasi na kujuana kitabia zaidi mnapokuwa mmeingia kwenye ndoa. Hivyo sitamani iwe hivyo upande wetu. Nadhani tungeweza kusomana kitabia ndani ya hizi siku 7, kisha ndiyo litafata hilo jambo la kuidhinisha ndoa yetu kuwa ndoa. Naomba tusubiri hizi siku 7 zipite.
Nini?
Ning'inia ufe, ukitaka jiachie.
Mapenzi gani ya kurizana, mana roho yangu inaniuma. Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi.
Itajulikana, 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 itafahamika, itafahamika, itafahamika.
Kila siku michepuko kwa simu na mingine kaisevu kipolo.
Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, moja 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 moja.
Kipolo, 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 kimenichachia. Kipolo, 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 kimenichachia.
Nadhani umenielewa Chagama. Siko radhi na taraka zako wala hasiko radhi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mzee wangu, mimi siwezi kuja kumchukua tena binti yako kwa sababu maelezo mengi nilikupa wakati umekuja nyumbani kwangu kwa mara ya kwanza. Hivyo basi, nenda kakae chini tena na binti yako uweze kumuuliza hiyo mimba aliyokuwa nayo ni ya nani, lakini si ya kwangu. Oh.
Niende nikazungumza na binti yangu aniambie hiyo mimba ya nani. Wewe Chagama uhusiki. Usinifanye mpumbavu. Usinifanye mjinga mimi Chagama. Swala kusema nimuulize mara kumi kumi, ina maana ile mimba nilimtia mimi baba yake. Ile mimba nilimtia mimi baba yake.
Kuna cha kujifunza, kuna cha kujifunza.
Na usela aliyofanyiwa wamemnyang'anya begi, na begi waliomnyang'anya, ndani ya hilo begi kuna uniform, namaanisha kuna combat za jeshi.
Combat? Mtu mwingine anaweza kaja combat sana. Zile sare zenu zile.
Ndio.
Jeshi. Nitashughulikia kiongozi.
Sawa mwenyekiti, lakini nitoe angalizo. Endapo kama utaona vijana wako wanapotea mtaani, usiwatafute, tunao sisi. Nikutakie majukumu mema ya kujenga taifa.
Kijana gani unataka kuletea matatizo mimi? Kijana gani huyo anataka mimi niwe nalala saa 12? Kwa pia sasa ananivua nguo mimi. Sasa huyu kijana anataka kuniweka mtupu. Nikimgundua huyu kijana, huu mtata hapa. Ah, uongozi kazi.
Kipolo, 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 kimenichachia. Kipolo, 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 kimenichachia.
Chagama mwanangu, mimi nadhani nimekuelewa, ila naomba unipe fursa nikuchagulie mwanamke atakayekufaa.
Mama,
Ndio.
Ni mwanamke gani huyo ambaye unataka kunichagulia na ambaye unaamini kwamba ananifaa na nitaweza kudumu naye kwenye ndoa yangu?
Zaituni ndo atakaye kufaa mwanangu.
Zaituni?
Kipolo, kipolo, kipolo.
Bwana ndugu yangu, vipi mapesa?
Fresh kabisa. Karibu sana ya moto.
Hai bwana, uko mtaani mwanangu, sio shwari. Na mwenyewe kama unavyojua askari wangu mwanangu, mtu kukilimua mtu kutibua. Si unajua bwana. Huko mimi nilipotoka mwanangu nishatibua na nishachemua. Na mwenyewe kama unavyojua mwanangu, nikishachilimua mtaani kwangu lazima nikupige. Kwanza nikuvutie uzi kwanza mwanangu. Si unajua bwana.
Ya.
Mimi mwanangu natafutwa kama hela huko mtaani kwangu. Kwa ile moja direct yani nikaona mwanangu mapesa. Si unajua bwana. Ndio maana nikaokota simu nimekuvutia kama unavyojua mwanangu. Mimi nataka bichi hata la wiki 2 hata la wiki 3.
Hata wiki 3.
Nataka bichi hata la mwezi mwanangu, nchi yako.
Ah, kuhusu hilo halina shida. Mimi nimekuelewa vizuri sana ya moto. Ila kuhusiana hapa mazingira ya hapa mtaani pia sio mazuri. Yaani masela wanapotea ghafla.
Wanapotea ghafla?
Hapana mama. Mama, familia ya kina Zaituni tumeishi kwa kuheshimiana nayo kwa muda mrefu. Isitoshe, Zaituni anakuchukulia wewe kama mama yake mkubwa na mimi namchukulia mama yake Zaituni kama mama yangu mdogo. Hata katika malezi yetu mimi na Zaituni tumeishi kama kaka na dada na kama dada na mdogo wake. Hivi unahisi hili litawezekana kweli mamangu?
Hakuna kipingamizi chochote, itawezekana. Na Zaituni mwanangu ndo atakayekufaa, ndiye mwanamke ambaye utakayedumu naye.
Zaituni. Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Sawa mwanangu.
Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi.
Ya.
Ah, basi hala ndugu yangu, wanapotea ghafla kivipi yani?
Kiukweli hata mimi sijatambua mpaka leo kwa nini wanapotea, ila ghafla tu msela kapotea, mara kapotea huyu, mara kapotea yule, haieleweki kwa nini anapotea. Lakini naona ni vyema tungeingia ndani tukaongea zaidi, maana nilikuwa na mpango baada ya kutoka hapa niende kwa panya bosi.
Hapo kwenyewe umeniwasha mwanangu. Nilikuwa na mazingira yangu watu ingia huko ndani kwanza. Si unajua mambo ya kuchoma choma ndo toka nilipotoka ndugu yangu sijachoma hata kidogo hapo kwenye da.
Basi haina.
Salute, salute ndugu yangu.
Haji mwanangu, nenda dukani kaniletee maharage robo, mafuta ya kula ya 300 na nyanya za 200.
Hivi mama, unachokifanya ni haki kweli? Nimeamka asubuhi, nimefagia uwanja, nimedeki, nimeosha vyombo, hata kupumzika sijapumzika. Wanataka kunituma tena dukani. Isitoshe, unashindwa kutofautisha mtoto wako wa kike ni nani na wa kiume ni nani. Kwani Zaituni huko ndani anafanya kazi gani?
Haji mwanangu, bado hujakuwa. Utakapokuwa ukapenda au ukapendwa, utajua kitu gani dada yako kinamuumiza. Nimekuambia nenda dukani. Yani vana vahambi na wana ngadi maitira ukantuma kuchidada ukantenda vya akapilikana keleweni vana vahambi vaikalengise chochi vamavene ahambi nishindwa vana.
Nisikilizeni vijana, lengo la kuwaleta hapa, nataka mniambie kati yenu ni nani aliyoiba begi la mwenzetu.
Ah, mjomba, mimi nikajua naongelea masuala gani, kumbe unaongelea swala la wizi mjomba. Mjomba anasema umeibiwa begi. Sasa unavyoniona mimi sura yangu inaweza kuwa sura ya wizi mjomba. Mimi tangia enzi za makuzi, yani ya makuzi yangu ya ukuaji, mamangu mwenyewe anajua akipika sambusa ameweka hapo deli lake la sambusa, mimi sidokoi sambusa wala sidokoi nini.
Yeye mwenyewe bi mkubwa anaelewa. Leo wewe mjomba unakuja kunikamata kweli unaongea kuhusu swala la wizi mjomba, inaingia akilini. Hivyo unavyoniona mimi kweli nakuwa mwizi? Wewe mimi umenikamatia wapi? Si umenikamata natoka zangu rodi na udi mtaani kwangu. Alafu dakika ya mwisho nakuja huku unanileta sehemu kama hii afu unaniambia mambo kama hayo mjomba. Kwani imekuwaje kwani mpaka imekuwa hivi?
Odi. Odi. Mama Lailati. Mama Lailati. Mama Lailati. Mama Lailati.
Eh? Mwenyekiti?
Kipolo, Kipolo.
Vipi unachungulia madirishani madirishani saa hizi kama mwizi, kulikoni?
Umenishtua.
Karibu, vipi kuna mpya?
Kwanza nimepata mpaka ujasiri wa kupiga chabo kwa sababu najua mzee hayupo. Mzee wamemng'onda. Kama tulivyoongea, mimi nimekuja hapa sina mambo mengi. Nimekuja hapa kama tulivyokubaliana, nilete kidogo kitu kwa vizuri.
Sawa.
Ila kuna kitu muhimu sana, na hicho kitu muhimu hatuwezi kuzungumza tukiwa hivi, lazima tukae.
Kitu muhimu? Kitu muhimu gani? Mbona unanishtua?
Mama Lailati, mimi si na kisu wala panga. Ondoa shaka, hicho kitu ni muhimu, lazima tukae.
Basi karibu tukae.
Sikia niwaambie, mkienda sahihi kabisa vile ninavyotaka mimi, hapa hatatoka mtu ameumia, amepasuka wala amevunjika, mtatoka mkiwa salama. Mkienda tofauti na vile ninavyotaka mimi, oya, mtatangazwa kwenye vyombo vya habari.
Sasa kama mjomba, mimi nakosa gani mjomba wangu? Mimi si umenikamata tu barabarani, umenikuta niko kwenye pilika pilika zangu na kuja unanichukua. Umenifananisha na kibegi, nimekwambia hiki sio mali yako, na kweli umeona mali yako hii sio tofauti. Vipi niambie nimechukua begi lako mjomba wangu?
Sasa hatuhusiki mjomba.
Sasa sio nyinyi, bado nitaendelea kukusanya vijana mmoja baada ya mwingine mpaka nimpate aliyehusika. Kwa hiyo nyinyi mtabaki hapa mpaka pale nitapompata mhusika, ndipo nyinyi mtakuwa huru.
Sasa mjomba, ukituacha hapa sisi utakuwa unatuonea kutokana na sisi tushakwambia kwamba sisi wezi wako mjomba. Sasa utatuachaje hapa? Sisi tumekuelewa, lakini sisi hatuwezi ukatuacha hapa mjomba, utatuachaje hapa? Ah.
Sasa tuachaje hapa vipi? Na hujatukuta na mali zako mjomba, eh? Sina familia zetu zinatutegemea hapa, tunakaa mpaka saa ngapi mjomba? Popote.
Kwa makoti mwanangu jau kinoma.
Miayusho sasa maisha gani mwanangu?
Eti kaja na mbunduki wake hapa anatuoneshia sisi ndo anataka jamba jamba tutaogopa.
Sasa bora angetukuta maskani, hatuko maskani kama mtu kwenye mitikasi yako ukakamata.
Nikamata rodi natoka kwa mama mwana naenda mtaani kwangu, si unajua nikakinde ugali wa mchana saa 7, si unajua ugali wa kengele. Na mjomba ananisimamisha ananiita, "Wewe dogo njoo hapa." Mimi nikaenda nikajua ile, si unajua zile za kifrendi. Nashangaa mjomba hii kanifunga kitanzi mkononi, si unajua, mara kanishika nyuma huku kama ile namna gani vipi, si unajua zile. Mara twende huku, twende huku vipi mjomba, oh, mimi kuna watu wangu nawatafuta, katika watu nawatafuta na wewe huku. Sasa nikajiuliza mimi nipo vipi na kuja huku nashangaa na yeye kumbe nishakukuta huku ile namna gani umekamata. Wewe kukamatia wapi bwana?
Kipolo, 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 kimenichachia Kipolo.
Haya, unataka kukimbilia wapi shehe wangu? Tena ngoja nipake pikipiki pembeni. Yaani shehe wangu nilivyokuona nikaikumbuka nyimbo ya msanii fulani hivi. Huyo alipita afadhali nimekuona, afadhali tumeonana. Hiyo nyimbo hiyo shehe, na imani unaijua.
Japokuwa mashehe wengi sana mnapenda kunichanganya changanya. Kama nikikumbuka kuna shehe wangu mimi ambaye kipindi hicho nimeenda kwanza madrasa. Jambo la kwanza kabisa alilotusihi mule ndani wanafunzi wote akasemaje? Jamani, msipende kusikiliza miziki, umeona, wala msipende kuimba imba. Lakini sasa bwana, si tukasema sawa, hamna tatizo kama wanafunzi bwana. Umeona, tunamsikiliza teacher. Siku ya siku tukaja kupata kazi ya kwenda kupiga dufu. Umeona? Nikashangaa yule shehe kumuona, yani yeye ndo wa kwanza. Tena anazimba hizo nyimbo kupita wale wasanii walioimba. Unavyosikia kina Diamond wanaimba, kina Alikiba wanaimba, yani anawapita wewe shehe. Sasa tuachane na hivyo vyote. Hizo tufanye zilikuwa kama lashia lashia, au unaweza kusema maneno ya wadhamini. Si unanielewa hapo? Aya, turudi dimbani sasa kwa William Benjamin Mkapa. Kale kale ni kangu kale. Kale ni kangu kale. Si unakakumbuka kale?
Haya mwenyekiti, niambie hilo jambo unataka kuniambia, maana tukishakaa chini.
Mama Lailati, labda tu nikwambie, siku hiyo tunamaliza mazungumzo tu mimi na wewe, kuna mtu alikuja kwangu. Kwa mujibu tu alivyojitambulisha, yeye ni mwanajeshi na kaagizwa na jeshi kuja kutafuta zile sare na lile begi lao. Lakini alichonishtua zaidi yule mwanajeshi, kuna kauli moja alizungumza, mimi mwenyewe nilitetemeka. Mwenyekiti, kama utamuona mtu yote anapotea ile eneo lako, ujue yupo kwangu. Nilishtuka, nilitetemeka. Sasa nikakaa nikafikiria, Mama Lailati, kama una matumaini ya mmeo kurudi, sidhani kama mmeo atarudi.
Kwa hiyo mwenyekiti, unamaanisha mume wangu sitomuona tena? Mimi nitaishi vipi na huyu mtoto?
Ewa Mama Lailati, ndio maana mimi nikafika hapa. Lakini Mama Lailati, unajua mimi muda mrefu nilikuwa nakusubiria, muda mrefu sana nimejizuia mimi kuoa. Kila mwanamke anaokuja nakataa, kila mwanamke anaokuja mimi nakataa. Lengo tu mama ya Lailati, ukiachiwa kidogo tu mtu akakuacha, mimi nipite na hiyo bahati.
Ndugu yangu, hebu acha kujitia ki flight mode, acha kujitia kindege. Ambacho unajisaulisha hapo ni nini? Ina maana hauelewi wewe kwamba siku ile nilikwambia ndugu yangu, hela yako hii, hela yako hii, ukaniambia niachane na maisha yako, ukakata simu ukaondoka. Hapo kosa langu liko wapi? Mimi nilidhani kwamba umenisamehe.
Ile siku sio kama labda nilikusamehe. Ile siku nilikuwa na mazinzo, nilikuwa na mazeshen, nilikuwa na matatizo. Rafiki yangu kipenzi alipata ajali. Si unanielewa hapo shehe wangu? Sasa basi, kama ulikuwa hujui, mimi ndio nguzo, one nguzo. Which is a which, mitili kona mitili zote mjoda. Yaani ukinipeleka kwenye shari nipo, ukinipeleka kwenye wema nipo. Sasa sijajua shehe wangu unataka kitu gani? Au mpaka nishuke?
Hapa chako hakitoki ndugu yangu. Wewe siku ile ndio ulinipakia, ndio ili tulipane siku ile.
Wewe shehe bwana, sikiza nikwambie kitu. Toa bwana hela yangu au ndo mpaka tuvutane mashati shehe wangu.
Basi ndugu yangu. Basi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza watu kupigana. Hela yako hii baba.
Kwa hiyo kumbe mnakuaga nazo, ila mpaka mvutwe vutwe, mfungwe fungwe mashati, si ndio? Wewe shehe, jiangalie.
Naondoka na wanafunzi.
Yaani bila kukunjwa kunjwa motoi nyinyi, si ndio? Tutafika. Wichi ze wichi, mitili kona mitili zote mjoda.
Mwenyekiti, hebu niondolee upuuzi wako, sababu mimi ni mke wa mtu, alafu mimi najiheshimu, wala sifikiria hayo mambo.
Na wala bado sijakata tamaa kusema mume wangu hatorudi. Kwa hiyo sitaki kusikia hizo habari, ongea mambo mengine.
Hey.
Sitaki ujinga kabisa.
Haya. Mmeo Malati ni rafiki yangu kweli, nampenda kweli, lakini mmeo arudi. Haya. Wasema ujinga ujinga, ngoja nijiondokee mimi. Sina hosi.
Mwenyekiti, vipi sasa kuhusu ile hela ulisema utanisaidia?
Hela tena mimi? Kwa unataka kuliwe kwa mwali kwa kungu kusuliwe. Hapo mama sawa.
Naomba tu nisaidie hela, afu hayo mambo mengine mimi nitayafikiria. Nitakugea tu jibu.
Mama Lailati. Kweli kabisa?
Ndio.
Sio anapiga piga porojo hapo anachukua vyangu nini afu?
Hamna. Mimi nitalifikiria.
Mama Lailati hela hii. Mama Lailati hela hii. Sio kantia shoti. Haya. Mama Lailati. Lakini kwa urembo wako chukua. Mimi hapo mimi nitaangalia naishije. Wewe chukua, fanya mazingira na wewe mtoto, sawa? Lakini Mama Lailati na mwaka. Sio pale vitu vyangu, kwa hiyo fanya kweli. Sawa?
Sawa.
Lati huyo.
Mapenzi gani yankurizana, mana roho yangu inaniuma. Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi.
Da, mwanangu sema ule mjomba akatuacha hapa, afu mwanangu mimi sielewi ujue. Tangia asubuhi niko na zaga zangu ujue shakimbiza kimbiza rodi jua kali ili hapa nimebaki na kiblauzi kimoja. Nasema mwanangu ile niingie hivi nipite hivi niingie zangu mtaani nipite kwa Nasa Chioma pale, si unajua nimwache kiblauzi nifanye maisha mengine nikinde ugali nijichenge maskani. Sina kutana na ule mjomba mwanangu. Ananichukua ananiambia nimechukua mali yake, eti nimechukua kibegi mwanangu anifananisha kana kuna kibegi. Mimi kibegi mwenyewe si unajua kile kibegi. Kibegi kina kango za mtumba kwenyewe shatoka kuvunja baro jana.
Ya, kwa mwanangu hujakinda mpaka sasa hivi, uongo?
Sijakinda mwanangu, sielewi. Kwani mazingira yako vipi?
Mwenzako nilikuwa nishakinda kabisa, nimepitia kwa maarifu pale ndo kula, si unajua nataka ningerodi nikawasha. Sina namkuta mjomba huyo hapa anichukulia maelezo ile namna gani vipi ndio kuniteka kuja mpaka hapa, ila nimekula, si unajua zile kwamba hapa sasa hivi ile shebele shebele tu tumboni minyoo inachekelea tu.
Da mwanangu mimi sielewi mwanangu, mimi nina ubao.
Sema nini mwanangu, mimi namuhisi ujue yule mtoto Mpemba, ujue mtoto Mpemba mwizi mwizi yule mwanangu hajachukua kweli kibegi cha mjomba yule.
Mtoto Mpemba. Mtoto Mpemba hawezi kula mali za kifo. Mtoto Mpemba ale mtu begi. Mtoto Mpemba anaingia benki, anavunja na anaye ile wanabaruza, anachukua pesa za kigeni, wanajichenga mbele. Mpemba sio kuishi maisha haya. Sema mimi namuhisi mtoto landi.
Dofulandi eh? Eh, Dofulandi mimi mwenyewe siku mbili hizi ujue sijamuonaona, ujue wewe una ushahidi gani kaule kachukua mali? Ujue ushahidi nao sio mzuri mwanangu.
Da, hilo wazo zuri. Sema kwenye mzee mwenzangu ujue. Tukienda kufika mbali ujue kwenye jamhuri, ile kesi ya jamhuri ujue. Kesi ya jamhuri nzito, shahidi anafungwa. Sisi tunamtaja Dofu akachukua mali. Sisi tuna ushahidi gani? Tunaingia mabovu.
Ah, sio kweli mwanangu. Sema baridi tu hapo, tutafanyaje? Tumsikilizie tu mjomba hapo, tuseme tu family life.
Hi.
Family life?
Sasa takuwaje
Mwanangu, ndio maana mimi nakwambia mchekelea, wewe 32, family life unaniletea mimi, family life peleka msikitini mwanangu, mimi sielewi na ubao.
Sasa nawe ubao wako peleke kwa wanafunzi wa chekechea akaandikiwa yeye huu. Sababu mimi nakuelekeza mambo ya maana, wewe unaongea mambo ya kinini ya kishamba sasa. Kwa sababu mada kama hizo wewe uelewi. Nimeshakuelekeza hapo, tutule tusikilizie tu mjomba aje, tujue tunafanyaje. Nakwambia hivyo wewe tena unaanza kuongea hili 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 hili. Sasa nafikiri nakuaje kasi sio mchongo wa lelele.
Au vipi? Basi baridi hapo nyewe tusikilizie mpaka usiku tuone itavyokuwa.
Kipolo, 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 imenichachia kipolo.
Sasa hizi
Mwenyekiti, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mwenyekiti, hilo jambo ambalo unataka kulifanya liache mara moja, unakosea.
Kipi? Kipi hicho ambacho mimi nimekifanya nakosea?
Hata mimi sijui, ila kitu ambacho nakijua, hilo jambo unalotaka kulifanya sio zuri na alimpendezi Mwenyezi Mungu. Ila nikukumbushe kitu kimoja, kila mla cha mwenzie na chake uliwa.
Ishi hapo hapo baba. Kila alacho cha mwenzie na yeye chake huliwa. Baba, sio changu. Nikwambie tu sio changu. Changu baba akiliwi. Changu kipo huko ndani nimekificha. Hicho kama kinaliwa cha kwako wewe. Na kingine tu nikwambie ndugu. Unajua mimi nimekuangalia wakati nakuja na kuona kabisa. Nitegemea shehe mzima utakuwa na adabu, utakuwa na akili timamu. Shehe una busara, lakini shehe wewe busara huna. Nimekupita hapa sasa hizi umekaa kimya. Haya, nimekuja hapa tena sasa hivi unaniita, tena nimekuheshimu. Nimekuheshimu baba. Muone minywele yake. Wewe unaongea mafumbo mafumbo haya kama upande wa tatu. Muone kule. Nywele kama hiyo nani.
Wewe dada ni nani? Na imekuwaje nipo hapa? Na aliyenileta hapa ni nani? Sinakuuliza wewe dada, au nitafutia lawama saizi? Naongea na wewe dada, ni nani? Maana nakuta umenifunga makamba, sielewi nipo hapa, imekuwaje kuwaje mpaka nimefika hapa na hapa ni wapi? Ni madada wengine mnatafutaga lawama, mnakuja mnanifunga mikamba, mnaleta sehemu sijui wala nini. Na kamba yako hiyo hapo.
Nimekusaidia ukiwa katika hali mbaya. Nimekukuta umejeruhiwa katika mkono wako na nyoka. Kama unaondoka, kumbuka kunishukuru.
Wakati niko pale nilikuita na kukuuliza we ni nani, au kunijibu, ulikuwa kimya. Ulitaka nikushukuru kwa lipi? Sikia nikwambie, enzi za zamani za mababu zetu na mabibi zetu wanasema kwamba tenda wema uende zako, usingoje malipo. Zeni, nikutakia siku njema.
Kipolo, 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 kimenichachia kipolo, kipolo.
Bwana Nguzo, Bwana Nguzo, Bwana Nguzo.
Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Haya mazingaombwe. Karibu mwenyekiti.
Kijana, unatokea wapi?
Kutoka nyumbani na dukani.
Naomba unifuate.
Wapi? Afu ni nani?
Kuna mzigo wangu unautafuta. Kwa hiyo naomba utii sheria kabla ya shuruti.
Unanikaribisha kwangu?
Kipolo, kipolo, kipolo.
Kunikimbia mimi ni sawa umekimbia kifo chako. Mungu mkubwa, maneno ni bure.
Hapana, mimi siwezi kwenda.
Rudi nyuma. Juu.
Kipolo, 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 kipolo.
Mwenyekiti, kuli
Ndugu yangu, si hii dunia ina vitu vya ajabu, sijawahi kuona. Leo ndo mara ya kwanza. Unajua mimi nilikuwa za tabia zangu njiani, ile limeenda nikutana na mtu, lakini cha ajabu nafika nyumbani Mtume Muhammad huyo hapa.
Sasa mwenyekiti, ukamkuta mtume huyo hapa au huyo mtu uliyekutana naye ukamkuta huyo hapa?
Chagamba, mtu huyu hapa.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana. Amui, nimeumia sana, nisaidie dada. Bwana Nguzo, nimepiga ramli zangu hapa, nimeona nguvu zako zimechukuliwa kabisa. Je, una kumbukumbu mara mwisho kukutana na nani?
Sasa mwenyekiti, tatizo alikimbiwi na tatizo. Ukiangalia wewe ni mwenyekiti na wananchi wenyewe wanategemea wakipatwa na matatizo waje kwako wewe uweze kuyatatua. Sasa ikiwa wewe mtatuzi wa matatizo ya wananchi unakimbia matatizo yako, Wananchi nao wataenda wapi? Ah, mwenyekiti, unatakiwa kuwa na mikazo eh? Unatakiwa kuwa na mikazo bwana mwenyekiti, usiwe hivyo eh?
Nakumbuka kuna ustazi mmoja nilikuwa namdai hela yangu, na leo katika pilika pilika nikabahatika kumwona. Nilipomwona nikamdai hela yangu akanilipa. Hilo ndo tukio la mwisho ambalo nalikumbuka. Baada ya hapo, baada ya kutembea mbele kidogo, nikasikia maumivu ya kichwa, maumivu makali sana, makali.
Nimeshamjua huyo ustazi, ni miongoni tunayomtafuta na sasa
Koma Chagama, muda mrefu unanifuatilia, nikinyanyua mguu humo, nikitoa mguu humo. Nisikilize Chagama, uwache kunifuatilia. Wewe unijui kama anavyojua mama mzazi, tena unikome. Kama nakimbia baba, nakimbia na yangu.
Mwenyekiti huyu mwenyekiti ndio maana akachelewa kupata maendeleo. Mwenyekiti wenzio wote wameendelea kasoro yeye tu. Wewe mwenyekiti unakimbia kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, tunaenda moja kichwani. Maana naweza kusema unakimbia mambo yako, kumbe mifanya lodi na kuja na mipango. Huyu mwenyekiti huyu acha endelee kunidharau. Siku akija akigundua kwamba baba yangu ni aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hii Kassim Majaliwa Kassim, ataanza kukimbia uchi.
Kipolo, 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 kimenichachia. Kipolo, kipolo.
Godi, Mungu asaidie. Nasikia mshono, najifungua mimi, najifungua mshono huu jamani.
Mwenyekiti, assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Kunikimbia mimi ni sawa na kukimbiza kivuli chako. Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Hata wanariadha wanakimbia, ila mwisho wake huishia kwenye kamba. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Ustaz, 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 rudisha nguvu za mfuasi wangu, mara moja, mara moja, mara moja.
Nguvu ni nguvu gani ambazo unaziongelea na ni mfuasi gani unayemzungumzia? Mbona sikuelewi? Alafu wewe ni binadamu au ni shetani? Mbona una mapembe alafu mdogo kiumbe?
Hodi. Hodi.
Karibu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Samani, Walidi nimemkuta?
Wewe ni nani unamuulizia binti yangu? Afu isitoshe unatembea peku. Wewe ni nani?
Hayakuhusu, hayakuhusu. Kwa jambo moja tu, kwa jambo moja nirudishe, nirudishe.
Mimi sikuelewi bwana.
Nilifanya masawa, nilifanya masawa. Ulikutana na bodaboda, ukajifanya kama uliiba, uliiba.
Mimi sipandagi bodaboda na wala sijakutana na bodaboda. Labda nikupe kisa kidogo. Mimi nilienda kwa mama yangu, akanishauri jinsi gani ya kuweza kumpata mwanamke aliye bora. Baada ya kutoka kwa mama, nimerudi zangu hapa nyumbani. Unasemaje tena nimekutana na bodaboda? Sijui, sikuelewi.
Mimi sijakuja kufanya mambo hayo, lakini mimi kuchukua nguvu za mfuasi wangu. Nikirudi utanijua mimi nani, utanijua mimi nani.
Swala la kutembea peku ni swala lingine, na nilichokuuliza ni kitu kingine. Nachotaka kufahamu, Walidi nimemkuta ama la?
Hayupo.
Akija Walidi mwambie Sahil Al-Habesh alikuja kukusalimia. Sahil Al-Habesh alikuja kukusalimia. Kwa heri.
Said Al-Habesh. Said Al-Habesh.
Maumivu ya moyo nayajua alopenda, kwa mwingine huwezi nena. Kumaliza maneno mbele za watu ni vibaya, hayo mengine kwa kipolo. Moneni yule kumtoa mwanaye msukule, kisamari na kusita kwa lo, ameamua kumweka kipolo. Kipolo, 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 kimenichachia. Kipolo, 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 kimenichachia.
Binti. We binti. We binti. Kulikoni? Mbona umelala hapo? Una shida gani?
Kiukweli nilikuja na wazazi wangu huku Dar es Salaam. Sasa sijui wameenda wapi na sijui wameniacha kwa sababu gani, kwamba ni makusudi au wanaenda alafu wanarudi. Kwa hiyo mimi nilivyoona niko peke yangu, nikaamua nitoke niwatafute. Sasa nimetembea umbali mrefu sana, nimechoka, kwa hiyo nikaamua hapa nipumzike.
Pole sana binti. Unaweza kuniambia unaitwa nani? Pia unaweza kukumbuka kwenu ni wapi?
Kiukweli mama yangu, siwezi kukumbuka kwa sababu mimi hapa Dar ni mgeni, kwa sikumbuki hata tulipofikia ni wapi, ila mimi naitwa Waridi Al-Habesh.
Waridi Al-Habeshi? Shadow.
Hey? Ukiseleba mpaka huku tena. Kwa nini unanitafutia nini wewe dada?
Wewe mimi nilikuwa chakule. Sasa hivi yayu upo hapa eh? Shida nini?
Nimekuletea nguo zako.
Unaletea nguo zangu. Oh, vizuri kama unaletea nguo zangu shukrani. Nipe.
Ndio chukua.
Aku. Wewe rusha tu.
Ndio chukua.
Jamaa yako ishaijua. Shukrani. Tunaletea nguo zangu. Mungu akubariki. Lakini nikuambie kitu kimoja. Huo mtindo wako kwa kufanya yayu, mara umenifunga kamba, mara umenipeleka wapi? Njoo yayu. Maana pale sio sehemu nzuri. Tajua sema sema.
Kipolo, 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 kimenichachia. Kipolo, kipolo.
Asante Mungu. Oh, binadamu ana mapembe. Katika siku ambazo nimeona kiumbe cha ajabu ni siku ya leo ya Rabbi, tangu uliponiumba mja wako na tangu nilipozaliwa kutoka tumboni kwa mama yangu. Leo ndo nimeona kiumbe cha ajabu jamani, binadamu ana mapembe.
Vipi, umefanikiwa? Ndiyo bibi, nimefanikiwa. Sawa, pita ndani. Sasa kazi imeisha.
Binadamu ana mapembe. Asante, asante sana Mungu, asante kwa kunitoa kwenye ule mtihani, maana nilikuwa nakufa mimi mja wako. Oh, Alhamdulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani. Lakini mimi nisema ukweli, sio kama nimeogopa. Mwenyezi Mungu mwenyewe unajua, ni yale mapembe tu ndio yamenitisha. Kukosa yale mapembe ya rami, tulikuwa tunazipanga hao mtu mbili, tulikuwa tunazipanga mtu mbili, na siwezi nikazipanga na mtoto kama yule, namtandika vibao yule mpaka malaika wako wa mbinguni wangekuja kuamulia. Asikia kana nisikia. Ya Rabbi, nimechoka.
Mapenzi gani yankurizana, mana roho yangu inaniuma. Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi. Kila siku michepuko kwa simu na mingine kaisevu kipolo. Kipolo, kipolo, kipolo.
Blaza Mapesa. Tajiri. Mapesa. Vipi blaza?
Dogo vipi, mbona ugonga mlango kama kuna ugomvi? Shida nini?
Hamna, nilijua utakuwa umelala tu blaza, si unajua. Ndio maana nikaforce kupiga kwa nguvu ili utoke mapema.
Haya, kuna issue gani?
Dude ile hapa ile kama kaa imebutua hapo kati hapo. Unajua Mwenyezi Mungu alikushana kipofu bwana. Kama alijua amepata riziki bwana. Mimi nimemsanua. Wewe nipeleke mtaani, nipeleke nyumbani sipajui, nimeingia nimebeba dude ile hapa ile. Kwa sababu nipite mtaani nikoge, nikapate basi mapesa nipe dili, maana nipe mchongo hapa.
Okay, sio swala. Shilingi ngapi?
Mimi nataka teni tu blaza. Usiye teni tu mimi nipate kuishi, unajua nipate kuishi leo kesho. Nikinde kinde maugali. Maisha mengine yaendelee.
Sasa sema nini? Teni sio swala. Sema mimi nakupa mitano leo, alafu mitano mingine siku nyingine.
Poa, hamna uchana. Wewe ni kinda wa mazingira, mimi nipate kuishi.
Oya Faza. Faza. Mbona mitatu hapo? Hebu niazime kwanza mara moja.
Basi mdogo wangu, hicho ndio nilichokuitia. Sawa dada, subiri nikaongee naye Zaituni, kwa sababu siwezi kuzungumzia moyo wa mtu. Nikazungumze naye, atakachonijibu kama atakubali sawa.
Mimi sidhani kama Zaituni anaweza akakataa, ila ngoja nikupe nafasi nikamuulize, maana atakuwa ametufichia aibu yetu.
Ehe dada, kama itatokea Zaituni nimezungumza naye akakubali, shoga yangu, tunaweka dufu, tunaweka kitarumbeta.
Navyomjua Chagama mwanangu, maana amefuata tabia ya baba yake. Sidhani hata hicho kidufu kama ataweza kukubali, labda ni mshawishi sana ndo anaweza akakubali.
Basi sawa dada, mimi ngoja niende nikaweke maharage jikoni, kwa sababu Haji nilimtuma dukani akanunue maharage.
Sawa.
Bwana vipi, kwani mnajuana yule?
Umesikia sasa? Umeona ule mtoto mwanangu, ule mtoto nyungu kinoma noma. Unajua mwanangu Mapesa, yule mtoto nyungu mwanangu. Anapo kwenye usentente mwanangu. Si unajua bwana. Unakuwa na vipi mwanangu? Yule mtoto mwanangu mdudu kinoma noma, mimi nashangaa hapa sijui kafika fika vipi. Nimejua na vipi mwanangu na yule mtoto.
Yaani yule bwana anakujaga hapa analeta vitu, mimi nanunua naweka ndani.
Anunua na ndani au vipi? Poa, usendende sasa.
Kwa maana tu yule nyungu.
Sasa umeona sasa hapo kwenye mwanangu? Ushantia mapepo, ushantia mawengo. Yule muda wote anaweza kukuletea. Sio salama.
Ah. Sio swala. Ngoja mimi niweke TV ndani, pelekee kwa panya bosi.
Mapenzi gani yankurizana, mana roho yangu inaniuma. Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi. Kila siku michepuko kwa simu na mingine kaisevu kipolo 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 kipolo.
Dada, naomba unisaidie.
Nimekimbia umbali mrefu, nimefika sehemu nipumzika na kutana juhudi yale yale, niliona joka la ajabu kubwa. Nashangaa kalipotokea dadangu na nikimbiza, na kuomba nisaidie dadangu.
Kaka, ondoka nyumbani kwangu.
Dadangu, najua kama una hasira na mimi. Najua nimekujibu maneno ya kashfa sana, na kuomba nisamehe dada yangu. Hakuna mwanadamu aliyokamilika, na kuomba nisaidie. Yaani siku leo kwangu naona kama ya maajabu. Naona ni joka tu ananisogelea kila kukicha, na kuomba dada yangu nisaidie, na kuomba please, samahani, na kuomba.
Bahati haijirudii mara mbili. Umeondoka hapa bila hata kunishukuru, ukanionyesha dharau. Saizi unarudi unataka nikusaidie?
Naelewa dada yangu, naomba tugange ajayo aliyopita, si ndwele. Najua nimekukosea, nimekujibu maneno ya kashfa sana, na kuomba usifikirie hayo na ukajaza hasira katika moyo wako. Naomba unisamehe dada yangu. Chini miguu yako, nakuomba unisamehe.
Sawa, ingia ndani.
Asante. Mungu akubariki.
Sio chumba hiki, ingia chumba hiki.
Huku.
Hii nguvu ulioichukua ndio itatusaidia kutoa mimba uliokuwa nayo. Uko tayari?
Ndiyo bibi, niko tayari, kwa sababu nimeamini sana wazazi wangu na nahisi kama nimewakosea sana. Niko tayari kwa chochote.
Sawa, kama uko tayari, tunafanya hivi kurudisha heshima kwenye familia yako, ili uweze kurudi kwa wazazi wako, kwa baba yako na mama yako.
Ndiyo bibi, niko tayari.
Kama upo tayari, tambua kitu kimoja, kutoa mimba unakufa au kupona.
Mi niko tayari kwa chochote, kama nitakufa au nitakuwa hai, niko tayari kutoa hii mimba kwa ajili ya wazazi wangu.
Sawa, nifuate.
Unakimbia nini?
Kuna hata amenibia TV yangu blaza hapo kati hapo. Ndio maana nilikuwa nakimbia. Uko sababu atakuwa ananikimbiza.
Wamekuja TV yako?
Eh.
Ah, vijana kama hao sisi ndio tunawatafuta. Kwa sababu hata mimi kuna mzigo nautafuta.
Mzigo? Mzigo gani tena blaza?
Ah, sio mimi. Kuna mwenzangu aliibiwa begi.
Begi? Eh. La mwanajeshi. Alafu ndani kuna gwanda.
Ndio.
Kuna ndio hilo hilo mchezo mchukua lipo ndani wanalo.
Unawafahamu hao vijana?
Eh, blaza. Ah, hao wenye begi hao ndio waliniibia mimi TV yangu. Na ndio amenipiga. Yaani mimi nakwambia hapa, kudadika ndo kwa choma ndo kurudisha kisasi. Dadiki. Baridi dai, mimi nakupeleka. Kama unataka niwapeleke, nikupeleke mimi nakupeleka.
Basi tupeleke mimi. Naomba unipeleke.
Ah, bora.
Chado, kama utakuwa tayari kukubaliana na mimi, nitaendelea kukusaidia, lakini kama haupo tayari kukubaliana na mimi, sitaendelea kukusaidia.
Sawa, mimi nimekusikia, na ndio maana niko hapa muda mrefu kwa kubembeleza unisaidie. Kwa hiyo kama unasema kwamba kuna makubaliano unahitaji tukubaliane kati yangu na yako, mimi niko tayari kuyasikiliza hayo makubaliano, kisha nijue kama kukubali au kukataa.
Kiukweli nimeishi mwenyewe kwa muda mrefu sana na nipo mpweke, nahitaji faraja. Nilipokuona kwa mara ya kwanza umenivutia sana. Kama utakubali, nitakupa chochote unachotaka.
Sawa, nimekusikia. Kwa sababu kuna watu wanasema moyo wa mtu ni kichaka, na wewe ndio umeona hiki ni kichaka cha kuja kujifichia. Ni sawa, ila jua kwamba kwenye kichaka unachojificha kenyewe kina majanga kibao. Sasa ni kuhusu matatizo ya kimaisha yangu, familia yangu imenikataa, wewe ndo unakuja kuwa mzigo wa kunisaidia mimi kama ni begi katika maisha yako. Lakini umeniambia kwamba chochote nitakachokihitaji wewe una uwezo wa kunisaidia. Sishangai kusikia kauli yako, ila nashangaa kitu kimoja tu, ikiwa mandhari yako unayoishi kwenye nyumba yako umeshindwa hata kupaka rangi, je, mimi kweli utaweza kunisaidia? Na mfano nikakwambia kwamba nahitaji gari, je, unaweza kunipatia?
Ndiyo, naweza kukupatia.
Wagongea.
Mapesa. Tajiri. Ah. Kumbe kumefungwa baza hapa. Takuwa katoka.
Wewe bwege kweli? Kwani toka unagonga ulikuwa hujaiona kufika?
Tangu sijaona blaza. Lakini ndo anakaa hapa.
Alafu wewe unaonekana unaonekana serikali sana. Si ndio?
Kipolo, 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 kimenichachia. Kipolo, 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 kimenichachia.
Bila shaka utakuwa unajua kitu gani nakihitaji na kitu gani sikihitaji.
Hakuna chochote ninachokifahamu kutoka kwako, maana muda mwingi tu umekuwa ukiniongelea mafumbo, na kama kuna kitu nimekosea, nimekukosea wewe au nimemkosea Mungu? Na kama nimemkosea Mungu, kwa nini unanifuata wewe?
Mwenyekiti, kama bado hujajua, basi mimi nitakujuza. Jina langu naitwa Sahi Al-Habeshi. Wazazi wangu walipendelea kuniita Dira ya Dunia. Naweza kukujuza yote yanayoendelea duniani.
Dira ya Dunia?
Mapenzi gani yankurizana, mana roho yangu inaniuma. Nilompenda mama mtaki tena, alompenda mama mtaki mimi. Kila siku michepuko kwa simu na mingine kaisevu kipolo. Kipolo, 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 kipolo.